Maelfu ya wakazi hapo Uingereza wamejitokeza kwa kile wanachosema sera mbalimbali za Rais Trump. Wanasema kwa nini amekubalika hata kuingia katika nchi hii. Wanasema katika nchi hii haikubaliki masuala ya kibaguzi, masuala ya vita, masuala ya kubagua wanawake, masuala ya vile vile ya kubagua Waislamu na mengine mengi. Hali ndio inaendelea kama hivi, inaanzia hapa nje ya ofisi zetu za BBC na inaendelea kama kilomita 3 ambapo ni medani ya bunge, yani Parliament Square.
Tukio hilo lililoambatana na mziki na ulinzi wa hali ya juu umejumuisha pia maandamano mengine katika miji ya Newcastle, Birmingham na Manchester. Waandamanaji hao wa hapa London wakipanga kuweka kambi katika medani ya Trafalgar pia, eneo linaloweza kuhimili takriban watu 35,000, walikuwa na haya ya kusema.
Kwa sababu usipokuwa na jambo lote unalosimamia, utakubali lolote tu. Hatuwezi kuruhusu madhalimu watawale. Hatuko tayari kuyafumbia macho, iwe ni dhidi ya dada zetu, kaka zetu wa Kiislamu, watu weusi, weupe, wenye hali duni, kila mtu.
Tuko tu hapa kuandamana. Hawezi tu akaja hapa na kutuambia cha kufanya. Nafurahi kila mahala anaenda kwa helikopta, kwa sababu hapa London na nchi kote tunamwonyesha kuwa hakaribishwi. Tupilia mbali Trump.
Wakati hayo yakiendelea, Rais Trump na Waziri Mkuu Theresa May wamefanya mkutano wa pamoja nje ya London. Trump amesisitiza kuwa uhusiano wa Marekani na Uingereza ni wa kiwango cha kipekee, japo ni saa chache tu baada ya kuliambia gazeti la The Sun kuwa mpango wa Brexit wa Bi May utaua uhusiano wa kibiashara wa nchi hizo mbili, jambo ambalo baadaye amelikanusha alipowasili kwenye makazi ya Bi May na kusema ni taarifa za uongo.
Unfortunately, there was a story that was done.
Bahati mbaya kulikuwa na taarifa iliyoandikwa, ilikuwa nzuri kwa ujumla, lakini haikuandika nilichosema kuhusu waziri mkuu, na nimesema mambo mema tu. Bahati nzuri tunarekodi story siku hizi, kwa hiyo tunayo kama mnaitaka. Tunarekodi tunachohojiwa na waandishi ili kuepuka taarifa za uongo.
Good old recording instrument.
Bi Theresa May aliishukuru Marekani kwa ushirikiano wao katika kupambana na vitisho vya ugaidi na matumaini ya kushirikiana zaidi katika biashara licha ya kujitoa kwenye Umoja wa Ulaya.
We will pursue an ambitious US.
Tutahamasisha makubaliano yenye matumaini makubwa ya biashara huru kati ya Marekani na Uingereza.
The Chequers agreement reached last week provides the platform for Donald and me to agree an ambitious deal that works for both countries right across our economy.
Makubaliano tuliofikia wiki iliyopita yanajenga msingi kwa ajili ya Donald na mimi kwa uchumi wa nchi zote mbili.
A deal that builds on the UK's independent trade policy, reducing tariffs, delivering a gold standard in financial services cooperation, and as two of the world's most advanced economies.
Mpango unaojengeka kwenye sera huru za Uingereza, kupunguza ushuru, kuwasilisha viwango bora vya huduma za fedha kwa uchumi bora zaidi wa nchi mbili.
Ziara yake hiyo ikiwa inafikia tamati, maandamano ya leo yanatarajiwa kujibiwa na mengine kesho Jumamosi ya kumuunga mkono Donald Trump. Ila kwa vyovyote vile, ujio wake umeamsha hisia tofauti hapa Uingereza. Zuhura Yunus, BBC, London.